Akitoa taarifa matokeo ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na kidato cha pili uliofanyika Oktoba na Novemba mwaka 2022, kaimu mkatibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Athumani Amasi amefanua zaidi ufaulu wa ujumla kwa darasa la 4 na kidato cha pili.
Wanafunzi 1,320,700 kati ya wanafunzi 1,592,235 wenye matokeo sawa na asilimia 82.95 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D. Na kati yao wasichana ni 692,547 sawa na asilimia 84.76 ya wasichana na waliofanya mtihani, na wavulana ni 626,153 sawa na asilimia 81.03 ya wavulana waliofanya mtihani. La wanafunzi 539,645 kati ya 633,537 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 85.18 wamefaulu, ambapo wamepata daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kati yao wasichana ni 283,541 sawa na asilimia 83.05 ya wasichana waliofanya upimaji huo, na wavulana ni 256,104 sawa na asilimia 87.67 ya wavulana waliofanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili.
Kwa upande mwingine, Athumani Amasi amesema kuwa Baraza la Mitihani Tanzania limevifungia vituo vya mitihani viwili mpaka watakavyojiridhisha kuwa ni salama katika uendeshaji wa mitihani.
Mitihani ya Tanzania limevifungia vituo viwili sawa na asilimia 0.1 ya vitu 0.01 ya vituo 18,645 kwa maana ya shule zilizofanya shiriki kufanya mtihani huo upimaji wa taifa wa darasa la 4 ambavyo vilidhibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha pasipo na shaka kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni Busara shule ya msingi iko halmashauri ya Magu Mwanza, pamoja na Musabe shule ya msingi ambayo iko Mwanza jiji mkoa wa Mwanza.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.